Magazeti yaliyonifikia studio siku hii ya leo ni pamoja na gazeti la Mwananchi, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, gazeti la Uhuru, Ukweli Daima, gazeti la Jambo Leo, gazeti la Nipashe pamoja na gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu. Tuanze na gazeti la Mwananchi ambalo lenyewe limeandika amani ya tawala, wachache wajitokeza kupiga kura Zanzibar. Watoto wanne Moshi wanajisiwa mwaka mzima. Salma apatikana, Salma Mwananchi apatikana, yataka dola ichunguze. Uhakiki wa mishahara hewa waanza nchini. Wawili wafariki Dar kwa dalili za Ebola. CCM kuwajadili makada walioondoka ni habari inayopatikana ukurasa wa 5. Kipre apiga tatu Azam ya peta. Hii habari ya michezo tutaiangalia tutakapofika katika kurasa za michezo. Tukiangalia katika kurasa wa pili kuna habari ambayo inasema amani ya tawala, wachache jitokeza kupiga kura Zanzibar. Uchaguzi wa marudio wa Zanzibar umefanyika kwa amani na utulivu, huku kukiwa na idadi ndogo ya wapiga kura ikilinganishwa na idadi ya waliojitokeza katika uchaguzi uliofutwa wa Oktoba 25 mwaka jana. Takwimu ya tume za uchaguzi Zanzibar ZEC zinaonyesha kuwa waliojiandikisha kwenye daftari la wapiga kura kwa Unguja na Pemba ni 503,860, na visiwa vyote hivyo vilikuwa na jumla ya vituo 1580 vya kupigia kura na kila kimoja kikiwa na wastani wa wapiga kura 350. Pengo la CUF lajitokeza wazi Pemba. Kitendo cha CUF kususia uchaguzi kimeelezwa kuwa kwa kiwango kikubwa kimesababisha watu wachache kujitokeza katika uchaguzi wa marudio uliofanyika jana. Wasimamizi wa vituo vya uchaguzi, wapiga kura ambao hawakupiga kura na baadhi ya viongozi waliozungumza na gazeti hili kisiwani Pemba walisema pamoja na mambo mengine, kitendo cha CUF kutoshiriki uchaguzi huo kimechangia hali hiyo. Ukurasa wa 4, watoto wanne wanajisiwa mwaka mzima. Watoto wanne wa kike wenye umri wa miaka 8 wamebainika kunajisiwa kwa karibu mwaka mzima, huku vijana wawili wanaowafanyia vitendo hivyo wakiwalipa shilingi 500 kila mmoja. Habari zinasema watoto hao wanaosoma darasa la 3 katika shule ya msingi ya Msaranga manispaa ya Moshi wamekuwa wakienda kufanyia vitendo hivyo asubuhi kabla ya kuingia darasani. Uchunguzi wa madaktari wa hospitali ya rufaa mkoani Kilimanjaro ya Mawenzi imethibitisha watoto hao kuingiliwa kwa kunajisiwa na kuambukizwa magonjwa ya zinaa. Wawili wafariki Dar kwa dalili za Ebola. Habari inayopatikana ukurasa huu wa 4. Watu wawili wamefariki dunia kwa maradhi ambayo dalili zake zinafanana na ugonjwa wa Ebola. Watu hao walifariki baada ya kufikishwa hospitali ya taifa Muhimbili wakiwa wanatoka damu sehemu mbalimbali za miili yao ikiwemo kwenye ngozi, mdomoni, puani na matundu mengine ya mwili. Mgonjwa wa kwanza alifariki dunia Machi 16 saa 8 usiku na mwingine jana mchana, wote wakifikishwa hospitalini hapo. Mkuu wa kitengo cha uchunguzi wa magonjwa Muhimbili Dr. Praseda Ogweyo alisema wamewapokea wagonjwa hao wawili, lakini vipimo havijaonyesha kama wana Ebola. Ni kweli na nukuu, ni kweli kuwa tumewapokea wagonjwa hao wawili na vipimo vya mgonjwa wa kwanza kinaonyesha hana Ebola, lakini bado wanaendelea kufanya uchunguzi wa kina kujua ni ugonjwa gani, alisema. Ukurasa wa 5, CCM kuwajadili makada walioondoka kwa nyodo, Sendeka awa msemaji. Katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana amesema chama hicho kitaanza kujadili maoni ya wanachama wanaotaka makada ambao waliondoka kwa kejeli na vijembe ambao sasa wanaomba kurejea wasipokewe tena. Wametoa kauli hiyo jana siku chache baada ya umoja wa vijana wa chama hicho UVCCM kupinga kurejea kwa kada wa chama hicho. Balozi Juma Mwapachu kutoka upinzani alikohamia siku chache kabla ya uchaguzi mwaka jana. Jana wakati kumtambulisha mbunge wa zamani wa Simanjiro Christopher Sendeka kuwa msemaji wa chama hicho, Kinana alisema tayari chama kimepokea malalamiko ya kuhoji kwa nini kinapokea makada walioondoka kwa mbwembwe na kejeli. Uhakiki mishahara hewa waanza. Habari inapatikana ukurasa wa 6. Siku chache baada ya wakuu wa mikoa kuapishwa na Rais John Magufuli, imeelezwa kuwa wakuu hao wametoa agizo la kuhakiki taarifa za watumishi wa umma kwenye mikoa yao. Agizo la rais linalenga kubaini watumishi hewa katika mikoa na wilaya nchini. Kazi hiyo imeanza kutekelezwa kwenye baadhi ya hospitali za serikali nchini. Taarifa zilizopatikana jana zimeeleza kuwa hospitali ya wilaya ya Temeke na nyingine za mikoani watumishi wote Wametakiwa kupeleka viambatanisho kadhaa kwa ajili ya uhakiki wa taarifa zao za ajira. Harambee sekondari ya Iyunga ya Doda. Harambee ya kuchangia ukarabati wa shule ya sekondari ya wavulana ya Iyunga jijini Mbeya iliyotakiwa kufanyika juzi usiku jijini Dar es Salaam iliingia dosari baada ya kuahirishwa katika mazingira ya kutatanisha. Hivi karibuni mabweni matatu ya shule hiyo yaliungua moto mara mbili ndani ya wiki moja, huku chanzo kikitajwa kuwa ni hitilafu ya umeme iliyosababishwa na uchakavu wa miundombinu ikiwemo majengo ambayo hayajafanyiwa ukarabati tangu mwaka 1946. Salma patikana apelekwa polisi kuhojiwa. Siku tatu baada ya mwandishi wa Mwananchi na DW Salma Saidi kutoweka, jana alipatikana baada ya kukutwa katika hospitali ya Regency ya jijini hapa na kupelekwa kituo kikuu cha polisi kuhojiwa. Habari zilizopatikana jana jioni na kuthibitishwa na mumewe Al Salim Hamis na kamanda kanda maalum ya polisi Simon Sirro zilisema Salma alisajiliwa jana mchana katika hospitali hiyo. Ali aliyekuwa katika kituo cha polisi Dar es Salaam alisema ufupi kuwa wamepata taarifa hizo za kufika Dar es Salaam na kufika Dar es Salaam kuzifuatilia. Watatu wanyongwa wachomwa moto gesti. Watu watatu wamefariki dunia kwa kunyongwa na miili yao kuchomwa moto ndani ya nyumba ya wageni iliyopo wilaya ya Kyela mkoani Mbeya. Mauaji hayo yamegubikwa na utata kutokana na mazingira ya tukio hilo kuwahusisha wapangaji wa nyumba hiyo usiku wa kuamkia jana. Mmiliki wa nyumba hiyo iliyopo mtaa wa Kyela Kati, Boniface Mtengela, alisema waliouawa ni watatu kati ya watu wanne waliofika kwa pamoja saa 4 usiku hapo jana. Alisema watu hao walikuwa wanaume watatu na mwanamke mmoja, na waliouawa ni mwanamke na wanaume wawili. Mtengela alisema wanaume wawili walijiandikisha kwa jina la Ali Hassan na mwanamke Mariam. Mwanamume mmoja alipanga chumba namba 14, mwingine 105 na mwenye mke alipanga chumba namba 15. Waliokutwa wamekufa ni wanaume wawili wa vyumba namba 14 na 105 pamoja na mwanamke, huku mwanaume mwenye mke akitoroka, alisema. Mganga mfawidhi wa wilaya ya Kyela Francis Mhagama amesema uchunguzi wa miili ya marehemu hao umebaini kuwa waliuawa kwa kunyongwa kisha kuchomwa moto baada ya kumwagiwa mafuta ya taa. Uchunguzi katika eneo la tukio ulibaini miili yao iliyoungua, lakini chumba na magodoro havikuungua. Ukurasa wa 8, wazazi mbaroni kwa kifo cha binti yao. Habari imetokea Sumbawanga kwa mwanafunzi wa darasa la 7 shule ya msingi Laela Ruthi Sikapita amefariki dunia baada ya wazazi wake kudaiwa kukataa kumpeleka hospitali kutokana na imani ya dhehebu lao. Arusha apokea shilingi bilioni 1.28 za elimu bure. Mbunge atoa vitanda 6 vya kujifungulia. Naibu waziri wa nishati Edwin Ngonyani ametoa vitanda 6 vya kujifungulia wajawazito vyenye thamani zaidi ya shilingi milioni 7. Akizungumza gazeti hili, Ngonyani ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Namtumbo alisema wakati wa kampeni moja ya ahadi aliyotoa na wananchi ni kutoa kipaumbele cha kwanza katika kuboresha afya, ikiwemo afya ya mama na mtoto ili kupunguza vifo vinavyoweza kuzuilika. Yatima wakimbia kuozwa. Kapufi yapiga stopu uchimbaji wa mchanga. Serikali yageukia kwa wakala wa afya kazini. Wakulima muomba JPM aifute bodi ya korosho. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika ushindi wa CCM asilimia 99. Rais Shein atobolewa macho karatasi za kura. Maalim Seif apata kula baadhi ya vituo, apiku upinzani licha ya kujitoa. Makonda afanyiwa dua maalum Dar es Salaam. Polisi wapewa saa 24 kumtafuta mwandishi wa DW. Wanawake wazuiwa na wanaume kupiga kura Zanzibar. Zanzibar wapiga kura kwa amani, ulinzi waimarishwa kila kona. Shein, Samia, Balozi Seif waongoza wapiga kura. Makonda afanyiwa dua maalum Dar. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amefanyiwa dua maalum ili kumuomba Mungu amsaidie kutimiza majukumu yake kwa kuwatendea haki wananchi wote. Dua hiyo iliendeshwa jijini Dar es Salaam na kituo kinachosimamiwa na Sheikh Chifu Msopa maarufu kama Sharif Majini. Akizungumza kwenye ofisi za kituo cha maombi kilichopo Mabibo, Sharif Majini alisema Lengo kuu la dua hiyo ni kuhakikisha RC Makonda anatimiza wajibu wake akimtanguliza Mungu. Radi ya uwa wafungwa jeruhi watatu. Wafungwa wawili waliokuwa wakitumikia kifungo katika gereza la kilimo na mifugo lililopo kijiji cha Majimaji wilayani Tunduru mkoani Ruvuma wamefariki baada ya kupigwa na radi. Sambamba na vifo hivyo, pia radi hiyo ilijeruhi wafungwa wengine watatu ambao walikimbizwa katika hospitali kwa ajili ya matibabu. Taarifa ya tukio hilo zinaeleza kuwa radi hiyo ilisababisha maafa hayo saa 12 jioni wiki iliyopita wakati wafungwa hao wakiwa gerezani. Ukurasa wa tatu, wanawake wazuiwa na wanaume kupiga kura. Baadhi ya wabunge wanawake wamelaani baadhi ya wanaume kuwatishia wake zao kuwa watawapa talaka iwapo watashiriki kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu wa marudio Zanzibar. Haya alisema jana na mbunge viti maalum Zanzibar Asha Abdalla Juma wakati akizungumza na waandishi wa habari. Amesema kuwa zama za kuwanyanyasa wanawake zimepita. Ushindi CCM asilimia 99. Matokeo ya awali ya uchaguzi wa marudio uliofanyika jana visiwani Zanzibar yanaonyesha kuwa Chama cha Mapinduzi CCM kina nafasi kubwa ya kuibuka mshindi licha ya baadhi ya wapiga kura kuamua kutoboa macho picha za mgombea wa chama hicho Dr. Ali Mohamed Shein kwenye karatasi za kura. Pia katika baadhi ya vituo mgombea urais wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad amepata kura nyingi kuliko vyama vingine vya upinzani. Katika kituo namba 6 kwenye jimbo la Jang'ombe takriban kura 20 za Dr. Shein zilitobolewa macho, hivyo kura hizo kuwa katika kundi la kura zilizoharibika. Katika kituo cha Malindi, kituo cha 7, Dr. Shein alipata kura 169 huku Seif alipata kura 102. Katika kituo namba 7 Shein alipata 163, Seif aliambulia kura 6. Polisi wapewa saa 24 kumtafuta mwandishi wa DW. Jumuiya tatu zinazohusisha na masuala ya uandishi wa habari Zanzibar zimetoa saa 24 kwa jeshi la polisi kuhakikisha mwandishi wa habari mwandamizi Salama Said aliyetekwa juzi awe amepatikana akiwa katika hali njema kiafya. Ushindi wa CCM asilimia 99. Tushaangalia habari hii. Magufuli kukabidhiwa nyundo ya CCM Juni. PPF Mwanza jivunia ukusanyaji michango. Mfuko wa pensheni wa PPF kanda ya Ziwa umejivunia makusanyo ya michango ya shilingi bilioni 9.6 sawa na shilingi na asilimia 83.5 ya lengo la shilingi bilioni 11.5 katika kipindi cha mwaka wa fedha 2015 2016. Mahakama ya Igunga iigwe kesi za ubakaji nchini. Tuwe makini na mabadiliko ya tabia nchi. Hiyo ni tahariri inapatikana ukurasa wa 6. Gazeti la Uhuru lenyewe limeandika jaribio kuuza kinyemela shamba la ushirika lazimwa. Marudio ya chaguzi Zanzibar, amani ya tawala. Dr. Shein ataka wananchi kutokuwa na hofu. Hamad Rashid asema waliosusa hawana madhara. Sendeka tayari msemaji CCM, Dr. Magufuli kukabidhiwa chama Juni. Sugu aingie matatani kwa kukiuka taratibu, ni habari inapatikana ukurasa wa 3. Pluijm aitambia Al Ahly, hiyo ni habari ya michezo, tutaiangalia tutakapofika katika kurasa za michezo. Sugu aingia matatani kwa kukiuka taratibu. Mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo anatuhumiwa kubadilisha matumizi ya ardhi kwa kujenga nyumba ya kibiashara katika kiwanja cha makazi kilichopo halmashauri ya jiji la Mbeya. Inaelezwa kuwa mbunge huyo alinunua kiwanja hicho bloku namba 3 kitalu namba 67 kilichopo eneo la Uzunguni A jijini Mbeya mwaka 2010. Wakizungumza na Uhuru kwa nyakati tofauti, wakazi wa mtaa wa Uzunguni walisema kilichopo uwanja hicho awali kilikuwa kinamilikiwa na aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya ambaye kwa sasa ni marehemu Meja Jenerali Makame Rashidi. Walisema nyumba iliyokopo katika kiwanja hicho mwaka 2010 ndio ilikuwa inatumika kupanga mikakati ya siri ya Chadema jimbo la Mbeya mjini. Dawasco sasa yanasa wa China wakiiba maji. Kamanda wa UVCCM Arusha atunukiwa PhD. Dr. Ndungulile wa kimataifa. Amani ya tawala. Sendeka ateuliwa msemaji wa CCM. Jaribio la kuuza kinyemela shamba la ushirika lazimwa. Wananchi wavamia mashamba Monduli. CCM Kisarawe kufukuza watatu. DC Makete ampa mwezi mmoja mkurugenzi soko kuanza kutumika. Changamoto ya kambi isikatishe tamaa Taifa Stars dhidi ya Chad. Hiyo ni habari ya michezo, tutaiangalia tutakapofika katika kurasa za michezo.
Katika habari za kimataifa, kinara shambulio la kigaidi la Paris yakamatwa, ndege ya anguka na kuua 62, rushwa yaiandama Kenya. Habari nyingine inasema Obama kuvunja uhasama miaka 90 kwa kuzuru Cuba. Jambo Leo limeandika wameamua Zanzibar. Aliyewania urais CCM aponda uteuzi wa MRC. Kinana asema wanaorejea CCM wachunguzwe. Sharifu Majini amwombea dua Makonda. Azam ya iwa Bidvest kuiva Esperance. Ni habari hii tutaiangalia ya michezo tutakapofika katika kurasa za michezo. Kinana anasema wanaorejea CCM wachunguzwe. Ni habari inapatikana ukurasa wa pili. Hofu ya punguza meli za mizigo bandarini. Hofu imetanda kwa wafanyabiashara wanaoagiza bidhaa za kutoka nje ya nchi na kuuza hapa nchini na kusababisha uingizaji wa meli za mizigo kupungua. Hapo awali jamii ilizoea kuona meli na mizigo zikiwa zinasubiriana bandarini kushusha mizigo. Sasa hali imekuwa tofauti. Aliyewania urais CCM aponda uteuzi wa MRC. Mwanafunzi wa chuo kikuu cha Mzumbe Morogoro alijitokeza kuwania urais katika uchaguzi mkuu mwaka jana kwa tiketi ya CCM. Maliki Marupu ameponda uteuzi wa wakuu wapya wa mikoa uliofanywa na Rais John Magufuli akisema ni wa mababu. Marufu alitoa kauli hiyo jana alipozungumza na gazeti hili katika mahojiano maalum kutokea Morogoro anakoendelea na ukusanyaji wa takwimu za andiko lake la shahada ya uzamili ya utawala wa umma. Alisema kasi ya Rais Magufuli inaridhisha, lakini ameteleza katika uteuzi wa wakuu wapya wa mikoa kwa kuteua wazee na kuacha vijana ambao wangemsaidia zaidi kutokana na kwamba bado wana nguvu. Sharif Majini amwombea dua Makonda, Askofu Mkude akemea ufisadi. Magembe asema sina taarifa za kifo cha tembo. Shirika wizara kushirikiana, wenye viti watakiwa kutoa taarifa kwa wakati. Mwanamke wanaume wawili wanyongwa na kuchomwa moto. Zimamoto kutoa elimu ajali za moto. Mpita asema sikufukuzwa kazi Tunduma. Mwenyekiti wa kijiji afikishwa kortini Moro, wahudumu watakiwa kufichua maovu. Lakini ukurasa wa 9, Meya asema Mwanza mahitaji ya ardhi Meya asema Mwanza mahitaji ya ardhi yameongezeka, watoto wenye ulemavu wapewe huduma ya meno. Gazeti la Nipashe lenyewe limeandika Zanzibar kimya, Pemba wajifungia ndani, askari walanda mitaani, maduka yafungwa, shughuli za simama, wachache wajitokeza kupiga kura, wachambuzi watoa ya moyoni, Shein ahidi ushindi wa kishindo, CCM yaongoza. Watatu wakutwa wamenyongwa gesti, waziri wa Magufuli aitumia mawe matatu kushinda ubunge. Maalim Seif asema hatima ya Zanzibar imo mikononi mwa CCM. Polisi sema mwandishi aliyetekwa amepatikana. Zanzibar kimya, wachache wajitokeza kupiga kura. Maalim Seif, hatima ya Zanzibar imo mikononi mwa CCM. Alikuwa mgombea kupitia chama cha wananchi CUF Oktoba 25 mwaka jana, ambaye ni rais ni makamu wa kwanza wa rais Zanzibar. Maalim Seif Sharif Hamad amesema hatima ya Zanzibar iko mikononi mwa Chama cha Mapinduzi. Maalim Seif alitoa kauli hiyo baada ya kuulizwa ni hatua gani, nini hatima ya Zanzibar baada ya uchaguzi wa marudio uliofanyika jana. Na nukuu, mimi sijui, walizeni CCM, wao ndio wametengeneza hali hii, wao ndio wamekusudia na wanajua wanaipeleka wapi nchi hii, watasema wao, alisema Maalim Seif. Dr. Shein asema nitaibuka na ushindi wa kishindo. Mawakala CCM watawala uchaguzi wa marudio Pemba. Pemba wajifungia nyumbani, uchaguzi kufanyika kwa amani utulivu. Waangalizi wa kimataifa wakati wa uchaguzi Zanzibar. Waangalizi wa kimataifa wa uchaguzi wa Zanzibar wameshindwa kuonekana hadharani licha ya tume ya uchaguzi Zanzibar kutangaza kwamba watakuwapo. Juzi ZEC ilisema watakuwepo waangalizi wa nje kutoka nchi za Jumuiya ya Maendeleo kwa nchi za Kusini mwa Afrika SADC, Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC, Umoja wa Afrika, Komoro na ubalozi wa Zambia. Waangalizi ambao walionekana katika vituo mbalimbali walijitambulisha kuwa wanatoka jumuiya za Kikristo Tanzania CCT na mashirika yasiyokuwa ya serikali ambayo yako Zanzibar.
Nipashe ilishuhudia waangalizi wa ndani wakipita katika vituo mbalimbali vya kupiga kura ambavyo vilifunguliwa mapema jana asubuhi visiwani humo. Sendeka ateuliwa msemaji wa CCM. Waziri alitumia mawe matatu kushinda ubunge.